Amu TV, the stories behind the scenes.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Amu Online TV, jina langu ni Fahim Abdalla, kipenda niite Bab Fahim, na hii ni show ya street ambao tunatembea katika mji wa Lamu Central tukiweza kuuliza baadhi ya wakaaji hapa majina yao asili na kuweza kujua iwepo watapata nafasi ya pili kujiita jina lingine wangejiita nani. Kwa hivyo fuatana na mimi tuweze kuweza kujua nani na nani angetamani kujiita jina tofauti na lile aloitwa na mzee wake ama na mamake. Ni kwamba binadamu ni kiumbe tofauti na wengine, na binadamu hupeana majina ili kutofautiana na kuweza kujua namna mtu kumuita kwa jina lake. Mbali na wanyama tunaita jina moja wao wote, lakini binadamu ni kwamba ana jina lake speciali, na hili jina ni moja tu kwa mtu mmoja kwa miaka yake yote atakaoishi hapa duniani. Kwa hivyo tuweze kujua maoni ya watu tofauti tofauti katika Lamu Central hapa, tuweze kujua maoni ya watu wengi ni gani. Fuatana na mimi ili tuweze kujua nani na nani kwa tofauti na kauli ya mzee. Leo tuko katika mitaa hapa ya Forest Lamu na tuko na wale ambao wanajenga nchi, raia wa kawaida hapa. Niko na kijana, si kijana tu wa kawaida, pia ni msanii hapa Lamu, si ndio?
Kabisa.
Tutamuuliza atuambie aitwa nani, kisha tuweze kumuuliza swali mboga rahisi. Je, utuambie waitwa nani?
Naitwa Salim Mzee Bakari maarufu Salowai.
Salowai.
Sana.
Salowai, nani alikuita jina lako Salim?
Salim ni mzazi wangu.
Babako ama mamako alikuita jina hilo?
Wallahi mimi nikinuka wanaoitwa Salim najua ni wazazi hivyo. Sasa sijui kama ni mama baba, sijui sasa.
Aya, swali langu ni kwamba je, ungepata nafasi kwa mara pili kujiita wewe jina utakalo ungejiita nani?
Hivyo hivyo Salim, niko sawa.
Kwa hivyo umelipenda Salim. Aya, Salowai anasema yeye ametulia na hapo hapo Salim. Wacha tumsikie hapa na mwendesha ndege mwenzake hapa, ndege za nchi kavu za walalahoi kama sisi kuweza kufika mahali popote pale. Naam, tumuulize kwanza aitwa nani?
Naitwa Mushrif Maulid.
Mushrif Maulid aka
Galole.
Sawa Galole. Sema aitwa Mushrif. Mushrif, nalo kuita jina hili la Mushrif?
Wazazi wangu.
Wangapi? Wote wawili ama mtu mmoja?
Wote wawili.
Kwa hivyo wote walitamka Mushrif Mushrif.
Alopendelea sana mamangu.
Ah, mamako. Je, tungekupa nafasi ama ungepata nafasi ya pili kujiita jina utakalo ungejiita nani?
Hilo hilo Mushrif melipenda.
Umelipenda Mushrif, si ndio?
Kama kawaida.
Asante sana. Bado wawili hao wamependa majina yale yale ambao wameweza kuitwa na wazazi wao. Tuko na mzee bosi hapa mwingine. Anasema ndo chamani wao hapa. Tunaomba ujitambulishe, waitwa nani, na kama pia uko na jina la lakabu waweza kutuambia waitwa nani, watu waweze kujua zaidi, kisha tuanze kuuliza maswali yetu rahisi.
Mimi naitwa Salim Omar.
Una jina la AKA ama Mtaalam?
AKA Mtaalam.
Kuna gari lake hapa fulani alikuwa ameandika mtaalam. Hata hapa kwenye siti ameandika mtaalam. Sawa sawa. Mtaalam Salim, sio? Salim, je, ungepata nafasi ya kujiita jina lingine? Na kwanza nani kupata jina la Salim?
Baba yangu. Kwa sababu na yeye alipenda jina la baba yake naye.
Oh, jina la babu yako.
Eh.
Okay. Haya, ungepata nafasi ya kujiita jina lingine ungejiita nani?
Salim.
Salim tu hiyo hiyo. Hawa jamaa wamesema hawataki kutoka nje ya maoni ya wazazi wao. Kwa hivyo so far tumepata Salim, Mubashir, sio? Mushrif na vile vile Salim. Haya, asanteni sana na wacha tutafute watu wengine tuone kama maoni yao watasema wangependelea kuitwa majina mengine. Ama swali moja la mwisho nikiweza kuwauliza hawa. Sasa tuseme umepata mtoto wako wa kwanza utamuita nani?
Mimi mtoto wangu wa kwanza namuita Omar.
Omar.
Eh.
Kwa nini Omar?
Kwa sababu babangu na mimi.
Ah, sawa, huyo majina ya ukoo huyo. Haya, na wewe ungepata mtoto ungemuita nani?
Mimi tayari na mtoto bro.
Aha, umuita nani?
Namuita Ajmal.
Ajmal.
Eh.
Haya, asante sana. Maana mtoto namuita Ajmal. Na twende kwa Salowai hapa. Nawe uko na mtoto kwanza?
Niko naye.
Aha, umuita nani?
Nairat.
Kwa nini umuita Nairat?
Kwa Sababu umelipenda tu hilo jina pekee.
Umelipenda tu.
Eh, haina maana yote, lakini nimesikia kuna yani kuna watu wakiitwa, yani nimesikia majina tu hivyo, nikasikia leo Nairat nikalipenda hilo peke yake.
Haya, asante sana bwana Salowai. Bro, waitwa nani?
Mimi naitwa Syria.
Siri.
Syria.
Syria. Syria nani?
Syria Kiponda.
Syria Kiponda. Syria Kiponda, nani kupatia jina hilo?
Hilo nilikuwa mdogo wakati huo, lakini natumaini baba.
Natumaini baba. Haya, tuseme ungepata nafasi ya pili wewe kuitwa jina lingine upendalo, ungejiita nani?
Ningejiita mwalimu.
Mwalimu. Kwa nini mwalimu?
Mwalimu labda upande mwingine ni kazi, lakini kwangu mimi nachukulia kama ni jina.
Okay. Haya, tumepata mtu kidogo maoni yake tofauti. Angepata nafasi ya kujiita jina lingine angejiita mwalimu. Wacha tuulize mwingine hapa tusikie. Naam bro, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bro, waitwa nani?
Naitwa Swaleh Mohamed.
Swaleh Muhammad. Nani alikuita jina la Swaleh?
Jina hilo niliitwa na babangu na mamangu, kwa sababu upande wa mamangu mimi ndio babu mzalia babake. Na kwa upande wa baba mimi pia baba mwenyewe amefariki, lakini mwenyewe hakuwahi kuniita kwa jina hilo, alikuwa ananiita baba mkuu, kama kunichukuza ni kwenye family ndio mkubwa.
Okay, sasa tuseme Muhammad, umepatiwa nafasi ya kujiita jina lingine, ungejiita nani?
Mimi hilo hilo moja naridhika nalo, kwa sababu baada ya wazazi wangu walinipatia jina hilo, sioni kwamba ni jina baya, nimelikubali hilo Saleh, nalikubali kwa sababu pia ndiko katika jina la mitume.
Una mtoto?
Sina.
Tuseme ungepata mtoto ungemuita jina gani?
Muhammad.
Muhammad bin Muhammad.
Muhammad Saleh Muhammad.
Ah, Swaleh. Itakuwa Muhammad Swaleh, kwa hivyo utakuwa umemuita mzee sasa.
Eh.
Haya, asante sana. Maoni yake kwamba amesema yeye atabaki kuitwa jina lile lile aliweza kupatiwa na mzazi wake. Alright. Haya, tuko maeneo ya jeti hapa Lamu. Kuna mshikaji hapa ametuliza freshi na kumuuliza maswali yake rahisi na mboga kabisa. Bro, waitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter nani?
Bwire.
Peter Bwire. Nani alikuita jina hilo la Peter?
Mamangu.
Mamako. Ah, tuseme umepatiwa nafasi ya pili ya kujiita jina lingine, ungejiita nani?
Tendai.
Kwa nini?
Ah, jina hiyo ni poa. Jina ni poa. Jina hiyo jina ni bamba, ni mzuri.
Hiyo jina limekubamba, si ndio?
Eh.
Sawa, asante sana. Maoni yake ni kwamba angejiita jina lingine mbali na ile ambayo ameitwa kama Peter. Bro, waitwa nani?
Simon.
Simon nani?
Simon Kamau.
Simon Kamau. Simon Kamau, nani alikupata jina la Simon?
Mamangu mzazi.
Ungepata nafasi nyingine ya pili kujiita jina lingine tofauti na Simon, ungejiita nani?
Ningejiita Nicholas.
Kwa nini Nicholas?
Kwa sababu ni jina ya babangu.
Sababu jina ya babako. Ungeita, kwa hivyo ni Simon Oh, Simon Kamau Nicholas.
Kamau.
Ungependa kujiita Nicholas.
Eh.
Aya, sawa sawa. Huo maoni yake bwana, amesema yeye angependa kuitwa jina lingine ambalo ni Nicholas. Poa, asante sana bro eh. Aya, niko na mshikaji mwingine hapa. Amevalia fresh kabisa. Bro, waitwa nani?
Daniel Gibson.
Daniel Gibson. Gibson. Okay, Daniel, nani alikupata jina la Daniel?
Mamangu.
Ungepata nafasi nyingine ya pili kujiita jina tofauti na hilo, ungejiita nani?
Amin Dada.
Amin Dada. Yule wa Uganda?
Yeah.
Kwa nini Amin Dada?
Hiyo jina inanitoa tu ka gangster hivi.
Kwa nini? Mbona niseme inakutoa kama gangster kwa sababu gani?
Alikuwa muuaji hivi.
Sasa ndio utakuwa hivyo.
Yeah.
Sawa, huyu bwana amesema yeye angetamani kujiita Amin Dada. Kwa hivyo maoni yake ni kwamba jina alilopatiwa na mzee, angepata nafasi ya pili basi angejiita jina lingine la Amin Dada. Bro, asante sana. So have a nice time bwana. Asante sana. Poa.
Amu TV, the stories behind the scenes.